Shine with Njoki Kamanja Kethi.
Hi guys, welcome to Shine with Njoki Kamanja Kethi. Thank you so much for always watching us and always loving on us. We are so grateful and may the good Lord bless you. So today we have a guy who is one day a presenter, the second day a comedian, and sometimes he makes your children giggle. Thank you so much for always supporting us. And today, without much further ado, let me introduce the one and only Gathemba aka Kioi aka Ole Msondoro. Wacha nisimalizie majina. Uko fiti?
Niko salama sana doi.
Umeshinda hivi hukuchoka?
Najua nakaa hivi kwa sababu kitu inaweza tokea hapo. Naona tuko kwa msitu.
Kitu kama nini?
Si simba ama fisi na fisi.
Huko hakuna simba, alafu tena hauna nguo.
Hizi ni nguo, mimi niko sawa. Hii inakuwa, hii ni nguo mshana.
Maasai, unajua kuna kitu inakujanga inafanya mtu unaanikwa.
Kwanikwa tena.
Usifanye tu trend hapa.
Mimi hata nikitoa hizi niko sawa sawa tu.
Anyway.
Hata sasa hivi ukisikia baridi nakufunika nayo.
Sitaki kufunikwa. How are you?
I'm very very fine. Yes, niulize maswali kwa Kizungu. Sasa unanifanya ati sasa hao wengine wote unauliza kwa Kizungu, mimi ni Kiswahili.
How are you?
I'm very fine.
Tell us your names, what you do. Juu zile nimesema ni zile najua.
Yes. My names are Ole Msondoro. Yeah, I'm from Narok. Now, that is the acting me. But the real me, my name is Jeremiah Nyaga Njoroge.
Kumbe hata ai, Wakikuyu hii Nairobi aki mnachukua pesa ya wenyewe Wakikuyu.
You see, lazima tutafute kazi dada yangu. Sisi wote hatuwezi toshea kwa ofisi.
Sasa Wamasai watatoa pesa wapi?
Wamasai na wao jua kuvaa shuka miaka yao yote, wakikuja town wanang'ang'ania suti. Sisi na sisi juu tulilelewa na suti, tukikuja tunavaa kama wao.
Tunakuwa naked.
Kwanza unajua Masai hatakai kuambiwa yeye ni Masai. Na hata hataki kuvaa hivi, hataki.
Serious?
Yes, niko na marafiki hawataki. Wao wanataka kuvaa suti, zile viatu mnaita loafers.
Why?
Wavae zile kofia zinakaa hapa namna hivi.
Unakaa kama ushaikuwa pastor na sharpshooter.
Yeah, ndio hiyo. Mimi sijawahi vaa sharpshooter. Sijawahi.
I want you to tell us where you grew, how was your childhood before all this career?
Yes, I grew up in a place called Nakuru. Unajua Nakuru? Nakuru, yeah? In a place called Subukia.
Ah, I have an aunt there.
And then ingia kidogo ndani, kuna mahali kunaitwa Monanda.
Rongai huko.
Sasa shule nilisomea, shule ilikuwa inaitwa Sidai Primary School.
Okay.
Sidai ni kusema mzuri kwa Kimasai. Hata huko tulikuwa na Wamasai.
So that's where this character came from.
No, actually haikukuja hapo.
Okay.
Now when I was growing up, I was very thin and black. Sasa ndio nimeanza kukua mweupe juu ya kutembea bila nguo. Sasa nilikuwa naitwa Masai, Mkale, Mnandi, juu I was thin and dark. Alafu watu kuwa well up. So kinyasa yangu
Ulikuwa unakaa hivi?
ilikuwa na viraka kama 18.
Ai woye.
Yes. Actually, nakumbuka nikienda shule, hiyo kinyasa sikuwa navaa. Tukienda kucheza ndio isiraruke.
Okay. Wanikwe.
So nakaa na shati peke yake. Juu hata ukicheza ukienda home unatandikwa. Juu umeambiwa hii kinyasa si ya kwenda kwa kurutoka.
Hii ni ya shule.
Yes. So we grew up. So I grew up, Kamasai. I suffered inferiority complex.
Wow.
Sababu, you see, kila mtu
Did it like make you not express yourself much? Because now I'm a Kikuyu and they are all calling me a Masai.
actually hadi wa leo I have a problem. Niko na problem ya confidence. Sometimes I need somebody to prop me up. Nipate hiyo confidence.
Oh.
Sometimes I'm like, I'm not sure of what I'm doing because of what I went through. Okay, naweza sema so much I'm able to overcome it, but naweza sema nobody ever told me mimi ni Mhandi.
Okay. Okay. Aki uko handsome. You're so handsome.
Thank you. Oh my goodness. Nobody ever told me that. So wakati nili grow up nikamea mustache, nikaanza kuambiwa wewe ni Mhandi, nilianza kukua crazy.
Why?
Mimi wacha nikwambie, in my life kuna nilishaiambiwa hivyo, nikafuata msichana akanioa.
Guy.
Yes. So by the way, parents, jifunze kuambiaga mtoto ako beautiful ama handsome.
Akakuproposia?
Yes, hakupropose. Aliniambia tu, aliniambia "Aki, you look handsome."
Ulijiproposia?
Sema serious eh. Mimi nijifuata namfuata tu.
Touching the hem of your garment, touching the hem of your garment.
Mwisho mwisho.
Mwisho mwisho nilijipata kwake. Yes, and I stayed there for almost 7 months, alafu akanifukuza.
Na ulikuwa shule?
Kumbe uhandsome inaishanga.
Ulikuwa Oh, 'cause I can imagine ukitafutwa.
Hapana, sasa nime fast forward. So wacha to backtrack. Niu, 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 niu. Primary. Now I grew up in that kind of background. Budangu hakuwaga, alikuwa driver in Nairobi, but hakuwa anakujanga sana. So in most cases hatukuwa tunamuona, maybe ningemuona kwa mwaka, maybe ningemuona once ama twice, eh?
Wow.
So father figure haikuwa hapo sana. As in ule mtu anaweza kutengeneza ukuwe mwanaume.
And na kuwafahamu.
Yes, sikupata hiyo as I was growing up. So high school nikaenda tu huko home, kuna shule inaitwa Kieni Secondary School iko hapo Kirengero. So from form 1 to form 4 and then that was it. Nikamaliza high school. So after high school unaendaga wapi?
College uka? Si college.
College. So mi nilikuwa nataka kwenda NYS. Nilikuwa nataka kwenda college huko NYS. So juu my mama hangekuwa able kunipeleka wapi?
Okay.
Kunipeleka the other end. So auntie yangu akaniinvite niende Kisumu kwake, alikuwa anaishi Kisumu. So immediately after high school, nakumbuka the day nilimaliza exam hivi. Piu, nikaenda kuishi Kisumu.
Kisumu.
I was naive, nilikuwa nang'oa. Huko ndo nilisikia wamesema do. Ati madhi ako na do. Oh, so nikashikanisha, oh, do ni pesa. So next time pia mimi nikapewa punch. So lazima nitatanishe.
Niko na do.
Nikaenda nikamwambia niaje? Hey, hata mimi auntie amenipea ndoo.
Ukaharibu.
Ambia, kama amekupea ndoo enda uweke maji.
Ukajiuliza nimekosea wapi mimi?
Nikamwambia si hiyo ndoo, hii ndoo, nikatoa pesa.
Hii ndo.
So in Kisumu I stayed for one year.
Okay.
I used to help auntie yangu huko kulima. So ikifika time akaanza kuuza manguo. So I used to commute from Kisumu town to Busia. Hizo soko zote ziko hapo katikati.
Na hii time yote unajua you're a comedian ama tu una flow tu na life?
Ni mimi na flow tu.
Okay.
Actually, my first job kufanya after high school niliandikwa job ya kufieka. Kenya Medical Research Institute ya Kisumu, auntie yangu anaishi opposite hiyo institute. So alinitafutia job huko. Nilifieka, nilikuwa nalipwa 80 bob per day.
Hai, ulikuwa umeomoka wewe.
Bwana, ulikuwa unafieka, si kama hapa, unafieka zile nyasi kubwa kubwa ngumu. Unafieka, unagonga na kifieki inalia ni kama umegonga chuma ingine.
We.
Then burukenge, unajua burukenge wewe? Hizo monitor lizard. Ukifieka hivi inachomoka, inatoshana kiasi, inakimbia na huko.
Ndio tunaita na Kikuyu getha nyoka.
Sijui. Kwetu hatuitangi.
Inatokeanga tu.
Inatuonaga inakuja. So that was it. Mi nikafanya for one month na nakumbuka vizuri ilikuwa on a February, juu ilikuwa na 28 days and I got my pay.
Eish.
Tulikuwa tunalipwa mchana. Unaitwa kwa ofisi, unaenda unapewa pesa yako, unarudi kuendelea na kazi. Mi venye nilipewa, unajua sasa venye niliitwa, niliacha kifieki hapo, nikaenda nikapewa do. Nilipita hapo ni kama sijai kuwa kwa
Ukaenda kutesa. That was around 1500.
Sasa ilikuwa 12 something.
Ai.
Nikaenda nikanunua shati zingine hapo za mayoyo zilikuwa na tushimo shimo, trouser ya side pocket na rubbers.
Wewe. Uko like I got you.
Fair. Nikasema huko siishi.
Ukarudi home.
Yeah. So I stayed there, nikaenda ushago, nikakaa kidogo na madhe, nikamfanyia ka shopping. Auntie yangu akanicall, akaniambia hapana, rudi nao utakuwa unauza manguo.
Okay.
So I went back. So tukaanza kuuza manguo, anaendea Gikomba, alafu ananiletea mi from hapo naenda Sidindi, Simenya, Sigunja, Port Victoria, huko hakuna mahali sijui Unguja, hiyo yote hadi Busia. So I worked, I was naive, yani nilikuwa a very, unasikiaga innocent. You see, high school I suffered inferiority complex.
Yeah.
So I was not exposed to much. Sababu mimi even on Sundays wakati wasee utokea mi I never used to go out.
Ukimaliza church Bas.
Nakaa home.
Mm.
I never, juu sikuwa na hizo nguo smart za kutokea kwa barabara.
Mm.
So nilikuwa so much given to myself. Nashinda tu area home na cousin zangu, mimi sitokei. So I never had even a girlfriend.
Mm. Ai, na mustache.
Na I mean from class 1 to form 4 I never had a girlfriend.
Oh. Mm. Mm.
So venye nilienda Kisumu, nao nikaanza kukua exposed. Unajua wale watu hatuja grow na wao.
Yeah.
So wanaona somebody else.
Mm. Yeah.
So huko ndio nikajua, oh, kumbe hata msee anaweza vuta gode.
What?
Ah, kumbe hata mtu anaweza tei.
Mm.
So I used to go nikienda kuuza nguo, whatever I used to sell, I used to bring everything yenye nimeuza naletea auntie. Oh, nikashikana na wasee nikajua kumbe nguo tuseme for example ni 120.
Mm.
So auntie alikuwa ananiambia ukipata mtu ananunua mingi unaweza muuzia na so.
Mm.
So this is what I used to do. Si nimeuza zote 120.
Pole auntie, hii ni biashara. Mm.
Auntie nisamee.
Agi pole.
Si zote ni 120.
Mm.
Anamwambia kuna customer alikuja akasema atachukua zote na 80.
Zile mbao za juu zote.
Sasa hiyo 40 bob ya juu. Sasa ndio nikaanza kulewa.
Mm.
So nikaanza kuget much into
Hapa ndio shetani mlikutania na yeye.
sasa nikiishi Kisumu. So nikaanza kulewa, nikaanza kuvuta bangi, nikaanza kukula chang'aa.
Mm.
Kidogo kidogo tu. Nikaanza kubamba. You see, my father was a driver.
Yeah.
Nilikuwa na brothers zangu, half brothers, walikuwa na commute kwa hiyo barabara, ni madriver pia.
Mm.
So mimi life yangu, I never knew about acting kama iko ndani yangu. Mimi nilikuwa na the other thing nilikuwa naona kwa maisha yangu ni kukuwa driver.
Mm. By the those days ukisema unataka kuwa dere, it would make a lot of sense to people.
True.
Mm.
So nilikuwa natamani kukuwa driver, nikuwe na gari yangu, na hivyo.
Mm.
Hiyo ndio ilikuwa the farthest I could see.
Mm.
So kidogo kidogo natamani makanga wa stage. So nikilewa naenda stage, tunakaa na wao, tunaanza kuitana, napewa mbao, nini hivyo.
Mm.
And then I came to a point nikaona hapana, I have to go back. So nikachoka juu nilianza kukosana na auntie juu ninalewa.
Mm.
So nikaona badala tukosane kabisa, wacha mimi nijitoe. Nikamwambia auntie mimi NYS wanachukuana. Wacha mimi niende nikachukuliwe NYS.
Mm.
So akanipatia fare, tukaagana,
NYS.
nikaenda home. After a few days nikaenda NYS kuchukuliwa, mambio nini huko sikuchukuliwa. Tulienda na kazini zangu wao wakachukuliwa, mimi sikuchukuliwa. So nikaona ile pesa nilikuwa nayo imeanza kuisha na niko ushago.
Mm.
Yenyewe ushago mimi sikuwa najua kama naweza kusurvive. So what I did, mimi sikuitwa na mtu Nairobi, mimi nilijileta.
Na unajua kwenye unaenda?
Nilikuwa najua babangu anaishi Dandora. That's all. So nilikuja Gikomba, kufika Gikomba nikamngoja. Nilikuwa najua lazima gari za kuja. Unajua mahali gari za kufika mwisho.
Mm. Mm.
So I knew lazima gari itafika hapo. Nilimngoja like 3 hours. Nimekaa tu mahali pamoja hivi, nimekunywa soda ya softa. Uliipata wewe?
Mm.
Ilikuwa inaacha mtu na ki after taste.
Na ilikuwa 10 bob.
Nikakunywa kaa tatu.
We?
Nika give up, nikaona hakuji. So nika decide juu nilikuwa na bag, niache bag hapo, nitembee mguu kutoka Gikomba hadi D. Niende vile naonaga matatu zikienda, nafuata tu matatu.
Mm.
Hii bag niachane nayo forever juu itanichokesha.
Mm.
So kutembea tu kidogo, nikakutana na mzae.
Ah.
Tukarudi, nikachukua bag yangu. Hakunipeleka kwake, alinipeleka kwa cousin yangu.
Mm.
Cousin sikuwa najua, ni cousin yeye anawajua but mimi siwajui.
Mm.
So nilikaanza life hapo.
So ulikuwa unaniambia sasa umekuja Nairobi, ulijuaje uko na hii kitu ndani yako ndio sasa tuongelelee vile ili pia ilikuwa imekuharibu?
Sasa talanta venye nilianza kuishi na cousin yangu, unajua mimi ni mtalkative.
Mm.
So tulianza kujuana na watu.
Mm.
Cousin yangu alikuwa anauza manguo. So nikaanza, nilikuwa na uartist ndani yangu lakini sikuwa najua ni uartist gani.
Yeah.
So nilianza kuchora.
Mhm.
Nakumbuka kuna siku nilipewa job ya kuchora ng'ombe kwa mtu alikuwa anafungua duka ya maziwa.
Mm.
So kuna jamaa alikuwa anatembea na yeye, alikuwa amenifunza kuandika tu. So ningeandika jina kama Njoki Kamanja Kethi, nikuandika hivyo kwa shop yako vizuri kabisa.
Mm. Kevi. Mm.
But sikuwahi chora. So hiyo siku nikapewa job hadi ya kuchora ng'ombe na niandike hapo maziwa fresh.
Mm. Kachora nguruwe kai.
Ati nguruwe.
Mm.
Ile kitu ilitokea hapo hakuna mtu hata wale washaijua ni nini.
Haina definition. Ai, ai, hii Nairobi itatuonyesha maneno.
Sikulipwa. Huyo jamaa hakuwahi nipea job tena. So nikaona maybe si direction yangu. So auntie yangu nikiishi Dando, Alikuwa ni mkubwa wa hizi hall za Kanjo.
Yeah. Mm.
So huyu jamaa wangu mwenye alikuwa ananifunza kudraw, tukaanza kwenda na yeye, tuna practice kuimba. Nilikuwa na feel I can sing.
Yeah, I got the talent.
Yeah, I got that talent. So hiyo time ndio kina Ratatatu walikuwa wamehit, kama uliwapata kwa jina ni Ratatatu na mara na, na.
Mm. Mm. Ta, ta.
So pia sisi tulikuwa na tunaandika lyrics zenye zinaenda the same na hiyo time kina Kalamashaka then I worked with them by the way, kina Kama.
Mm. Yeah. Yeah. Mhm.
So tunaenda tuna rehearse, tuna rehearse, but we never got a time to record ama pesa kwenda kurecord. Hata hatukuwa tunajua studio ziko wapi.
Kwa hivyo ulikuwa unatupa buzz?
Hey, you asking?
Mm?
You asking?
Are you asking?
Ah.
Mtesi.
Na mimi nimetoka kule Dhufukia. Cheki nimekuja na ma
Kunyandupia.
So later tukaanza kuact pia.
Mhm.
Sasa tukashikana group fulani. By the way, funny enough, maybe hata ujui. Unaona huyu jamaa anajiita Ken wa Koraya.
Ah, yeah.
So in the process tulikuja tukameet. Tukaanza kuwa tuna act. Mimi nimefanya hadi acrobats, my friend.
Mm.
Nilikuwa na artist, yani nasikia kuna uartistic.
But it's like ulikuwa unajitafuta in all these things.
Bado sijajua ni gani.
Ah, yeah.
So tukaanza kuperform tukienda na kina Kalamashaka wakiperform, sisi tuna act na bado tunafanya hizo ma acrobats whatever whatever.
Mm. Mm. Mm.
Na usicheze na mimi.
Mm.
So ikifika a point katika hizo harakati tukakuja kujuana na kina nani wenye nilikuja kujua siku moja mahali tulikuwa tumeka hiyo job yetu ya kuchora hizo ma signs whatever, kuna dem lakini alipass and pole sana, and alintroduce kwa industry, rest in peace, alikuwa anaitwa Nyatoro kwa jina ya acting.
Mm. Rest in peace. Ah. Mm.
So siku moja nikaintroduciwa na msee akaniambia huyu dem anaitwa hivi na hivi, yeye hufanya job KBC, si umuongeleshe uone kama anaweza kusaidia hiyo talanta.
Mm. Mm.
So I talked to her, akaniambia kesho tupatane hapa saa 7. So auntie yangu na yeye that night akanicall, akaniambia nirudi Kisumu na akanitumia fare ya punch.
Mm.
So nilikuwa torn between
Upatane na huyu dem ama uende kwa auntie.
ama niende. So I prayed, nikamwambia God, kama ni will yako, nikishuka hapo stage, nikishuka hii side na yeye Nyatoro ashuka hii side nyingine.
Mm.
Kama si will yako, nikishuka asishuke na nitaenda Kisumu direct.
Mm.
Imagine venye nilishuka tu stage hivi hii side na yeye akashuka ile side.
Nyatoro ndo huyo. Ukajua mimi Kisumu.
Hiyo 500 ndio nilibuy nayo kiatu, juu sikuwa na kiatu.
Oh yeah.
Nilikuwa nimepewa kiatu na jamaa mwingine hapo best yangu.
Mm.
So kumita akaniambia kesho saa 2 tupatane hapa tuende na wewe Ngara. Ilikuwa inajiita Whispers Theatre, Citrus Whispers Theatre.
Mm.
Unakumbuka Whispers wa Home Motahi?
Yes.
Hukumpata, alikuwa anachora kwa gazeti.
Mm.
He used to do to very comical nini whatever, to features kwa gazeti. So nilijoin hiyo group yake, but I think mi nilipata kama amepass or something, but bado group ilikuwa inaendelea.
Mm.
Hapo ndo nilipatiwa my first ever show. Tukarehearse for one month. Nilikuwa nimepewa role ya karau.
Mm.
So hiyo time nilikuwa nafaa kushika watu sasa kwa set, lakini nafaa kuwa question.
Mm.
So nilijishikilia kwa meza. It's my first time kusimama mbele ya crowd ya watu 300 na shake mpaka meza inalia na wewe ni karau,
Mm. Wow.
juu ya kuogopa watu.
Mm.
Nikafanya show ya kwanza, ya pili, ya tatu, kakuwa niko fiti.
Mm.
Nikaacha uoga wa stage, nikaanza kukua pro, nikaanza kufanya networking, nikajuana na watu.
Mm. Wow.
Hizo enzi walikuwa wanaitwa kina Edward Waigwa, hao ndio walinipeleka National Theatre, nikaanza kufanya set book National Theatre.
Mm. Mm. Mm.
Nikakuja nikajuana na kina Kihoto, unaona?
Ah, yeah, no Kihoto.
Sasa tukajuana na kina Kihoto, kina Kihenjo, juu Kihenjo alikuwa anakuja kuperform huko, so walikuwa wanakuja kuona show yetu, so tukaanza kujuana hivyo tu, hawajaanza kunipea show yoyote.
Mm. Mm. Yeah. Mm. Mm. Yeah.
So by then hakukuwa ati na WhatsApp ama Facebook whatever ama nini,
Tulikuwa tunajiangalilia nini zile za kina Kianangi.
ndio hizo sasa. Wacha hizo, hata CD hakukua.
Eh.
Hapana, by then hakukuwa CD, kulikuwa tuna kaseti peke yake.
Mm.
Hizo time ndio kina Githingithia walikuwa wamekanga zile zao kwa kaseti.
Yeah.
There were no VCD. Mimi ni mawe.
Mm.
Hakukuwa na VCD.
Hey, uko na miaka ngapi?
Sasa tulia.
Kachwani.
Sasa tukaanza kuperform kwa maba.
Mm. Mm.
Kwa perform Charina, kwa na perform ingine ilikuwa Kadandora. Sasa hiyo kina Warigia pia tulikuanga, tukaanza kuperform Ben Rose, hiyo Rabi, those by then ulikuwa una perform tu kwa bar peke yake.
Yeah. Na sasa this time juu umeshaingia kwa comedy kabisa, you're now in what you now feel fulfilled.
Somehow nilikuwa na
Ama you are feeling at least I am somewhere.
Yes.
Now have you started like living alone or still you're living with your cousin as you do all these things?
Sasa naishi bado na cousin yangu.
Okay.
I'm still not yet settled because it's not paying that much venye unaweza fikiria.
Yeah.
And then I'm young.
So let us talk about now you're already in comedy and somehow you're doing well. There's a point uliniambia ulilipwa thao 3. Ulitesa hii town.
So things happen. So tukaanza, maisha ikakuwa ngumu. So mi nikahama Nai. Nikakutana na cousin yangu mwingine walikuwa wanafanya kazi na lori ya waru kutoka Narok. Nikaenda kuishi Narok. So nikiishi Narok nilishuka kama one year. So nikaanza kuona VCD zimetokea all of a sudden. All of a sudden unaenda kwa hoteli kunywa chai, unaona usi ni nani? Usi ni nani? Si tulikuwa nao. Nikaanza kuwa call. So nikawa call, nikawa call, wakaniambia come, we rudi. So nikarudi tukaanza kushoot. So my first money kulipwa ilikuwa hiyo 3000 sasa.
Ha.
3000 cash. Actually, when I got those 3000, I thought wamenipea pesa ya mtu. Juu tulikuwa tunawekewa kwa bahasha. So nilipewa 3K nikahesabu, nikahepa. Juu I knew nitaitishwa, nimepewa.
Wanaweza niitisha.
I was expecting kama 500. Unajua hiyo pesa nilikaa nayo kwa bar hadi ikaisha.
Ukaenda bila kitu.
Hey, you asking. Kutesa kutesa mpaka kutukana waiter.
Ai ni
3000 those days.
Unamwambia kuja nikugonge kofi nikulipe.
Kwa meza nimekaa hivi nimesurroundiwa.
Na mayengs.
Juu ya 3,000.
Eh?
Pombe ilikuwa 99 bob. Eh?
Eh, 99.
Yes, nikiwa na dhao.
So like ni kama so ni pombe 30.
Yes.
Ai yenyewe ulikuwa mtesi.
Na nini? Na chakula nyama nusu na ugali. Hata ifiki hiyo so.
So this time ukipata hiyo thao 3 umefika wa kuoa ama bado tu we uko tu?
Niko tu sijijui, but wale watu nilikuwa natembea nao walikuwa wamemarry.
Nakula raha Nairobi.
So walikuwa wanani encourage sana kumarry.
Ah. Ah.
But I don't think I was ready. Walikuwa wananiambia oa, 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 oa. So nika join industry that way in full force, full gear, na nikaanza kulewa.
Na hii kulewa ilikuletea maneno.
Nikaendelea tu kulewa, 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 kulewa. Napata mashow hapa, napata mashow kule, but unajua saa zingine kwa industry, na najua you can tell this, it doesn't pay off immediately.
Yeah. Yeah, true.
Ati unafika unakuja una join acting leo, wewe unataka kujoin leo, alafu ufikiria ati kesho utakuwa na do. Uongo mbaya.
Hata mimi si niko hapa najaribu.
Si unaona bado hauna. Unafikiri hata mimi niko nayo?
Na msubscribe.
Tafadhali, please msubscribe.
Ndio niomoke. Eh.
Utaomoka tu, usijali. Maybe God hataki uomoke saa utaringia watu.
Tasle huku kwote.
So by the way, how I came kuanza kufanya kama Masai. I used to do so many accents.
Yeah.
Nilikuwa nafanya Kikamba, Kijaluo, Kikuyu, Kimasai. Nilikuwa nafanya mob, but nilikuwa naambiwa na msee, si ujaribu unarokwa moja tu na uiperfect, wachana na hizo zingine.
Ustick to one.
So this day nikaitwa job ya road show na best yangu. So nikapata tuko MC watatu na anataka kufuta some of them. So I was like, what can I do differently? So nikachukua microphone, nikaenda na hapo nyuma ya lori, nikaanza kuongea kama Masai. So ule msee naye alikuwa kwa juu ya lori, alikuwa very good. And sikuwa nimemwambia anything. So nikiongea ananijibu tu vizuri, yani chemistry iliingiana.
Mkablend.
Ikakuwa watu wakajaa, watu wakajaa, watu wakajaa, watu wakajaa. Huo mdosi akabambika. So akaniambia, by the way, kwa unafanya hiyo kitu. So now I have to learn kuvaa kama Masai. So nikabuy shuka. But sikuwa najua kufunga hivi. So nilikuwa naekelea tu.
Ah.
Niko tu na nguo zangu but nimeekelea shuka. So one day tukiwa Naivasha, mama akaniita akaniambia, hapana, shuka ifungangu hivi. Akanifunga shuka. Anaonyesha how to do it.
Ukatoa nguo?
Sasa alinionyesha kufunga, nikaenda nikatoa nikiwa peke yangu, sasa nikafunga.
Oh, he. Eh.
And that's how I started sasa kuperfect Masai.
Wow.
So ndio Masai, unajua sasa ni road show, tuko huko nje. So ndio nikuje kukuja sasa kwanza kuja kwa limelight.
Yeah.
Bado I used to act with Kihenjo.
Yeah.
Kutoka Kihenjo 5. Nilikuwa nafanya na Kihenjo. Nimefanya comedy mimi zile movie kama mtu ulipo kulingana na zile movie mtu amefanya. Right now nimefanya movie over 159.
Wow. Uko na emotions.
Yaani na imagine zile movie nimeshawahi fanya.
Eh?
But as long as it gives you fulfillment, there's a way you don't count.
Yeah. Lakini unajua kuna ile pia ushaikuwa kama saa hivi venye tuko hapa, alafu landlord wako amesubscribe na hujalipa rent.
Yeah.
Unajua yeye anafikiri unapata pesa mingi sana hapa.
By the way, kwanza akiniona hivi na glitter huku macho.
Kwanza anaona venye umeshinda ukipaka pako hizi nini.
We, huwezi jua kama nilitoka nikapakiwa huku chini. Alafu niongee hapa chini niende.
Yeye anajua uko na do. So hiyo pia ilikuwa ina affect msee zile za, and that's why unapata wasanii wengine mtu anakuwa mlevi.
Yeah.
Juu kuna expectation yenye outside world wanafikiria. Wanafikiria yes.
And you can't keep up with it.
Mi kuna time nilikuwa nafanya, nishaikuwa kwa show. Sasa after nimekuja kwa Limelight, nikaanza kufanya show Kihenjo 9.
Yeah.
Nikakuja nikamwambia Kihenjo ni aje, situfanye nikiwa Masai. Kama ushai watch Kihenjo 9, it's one of my best.
Yeah.
Inaitwa Wera ne Wera. Situfanye moja nikiwa Masai. And he agreed and we did. Na hiyo kitu ili hit those days, ili hit, ilienda kuenda Kihenjo 9 nikiwa Masai.
Ilienda kuenda.
And that's hapo nikaanza kuomoka. But all this time around mimi ni mlevi.
Now you were telling me that you even lost a deal. Juu ya hii kulewa.
Yes. Yes.
Aje, hebu tell us that story.
Nilipoteza deal ya 1M.
Oh God.
1M, yes. Niliitwa audition, nikaenda nikapita, nikaambiwa nitafanya ad ya TV na nifanye print, ma billboard. Na tuka agree following day nikuwa hapo kwa ofisi by 9.
Yeah.
Mimi nikaamka mapema, nikajitayarisha, but nikasema wacha nitoe lock. Juu that night I drank. So nikasema wacha nitoe lock. Nikifika huko at least wasinione ninaregarega. Hujawahi jua unaenda kutoa lock, hiyo kifunguo inaanguka huko ndani, inajilock tena.
Sasa ukalock kabisa.
Unasikia nimeingia kwa baa saa 1.
Yeah.
Kwenda kuuliza saa tena ilikuwa 5 jioni.
Jesus.
Huo msee mwenye alikuwa ananipea hiyo job hajai niongelesha ever since.
Pole. Mwite tena. Ai, na hii show utanifanya ni apologize sana. This is the third person.
Mwambie hata sijuangi jina yake lakini mwambie pole.
Wewe pole. This is the third time I'm apologizing.
Nilikuwa nimemess.
Leo tunataka makosa zote tuzitubu kwa hii show. Uende ukiwa free.
Sasa wacha tukuja kwa turning point.
Yes.
Sasa nikakuja katika hii usarakasi, kuna siku tuliitwa audition. Kuitwa audition nilipatana na dem. Huyo dem alinifurahisha. Nilikuwa hiyo particular time sikuwa ready kumarry. So nilikuwa nimehurtiwa pia mimi. So nilikuwa na revenge.
Umevunja maroho na wewe umevunjwa.
Nimevunjwa. Sasa nilikuwa na revenge.
So hauna roho sasa at this point.
Iko broken, iko. So mimi nikalike huyu dem. Tukaanza kuongea. By the way, funny enough, huyo dem niko naye saa hii 13 years later.
Oh. Thank you kwa kukwama.
At least. Hebu mwambie tena.
Thank you kwa kukwama na uendelee kukwama till death do you part.
13
We are not laying asunder.
13 years later. Actually, ni 13 years now. Tukifika next year mwezi wa 5 tutagonga 14 years.
Eish. Tuko nyuma yenu wawili.
Watoto tuko na hao. Mmoja leo sasa hii kitu ikishutiwa leo ndio na celebrate birthday yake ya miaka 10.
Leo tukishoot kuna birthday.
Usinione hivyo. Na imagine I'm only 29 years old. Oh my goodness.
Aki you.
So that's it. God can bless na wife. Njia za Mungu si za binadamu.
Yeah, si za binadamu.
So God alikuja akani bless. Sijai kuwa na mwingine ati nimesema sasa tunaoana. Sijai kuwa na wawili, ni huyo tu. Nime mess up kwa life yangu. Terribly. I've really messed up my life. And I thank God. Sababu kama singewahi pitia vitu kama hizo, sometimes naweza hukumu mtu mwenye anapitia vitu kama hizo.
Yeah. Yeah.
But God is a good God.
True.
2010 mwezi wa 8 ndio nili encounter Christ.
Amen.
Nilikuwa nimelewa vibaya sana. Nilikuwa nimeshakuwa addict. To a point I used to shake.
Wow.
Nisipolewa I used to hallucinate. Usiku nikilala I used to see
Unasema, oi! Makira.
so
Ama kama umelala unasema sidai.
hadi unajua nilikuwa sasa, actually let me tell you something. Life iliniteremusha nikakuwa makanga. As in kutoka huko kuonekana kwa TV, but then I used to do Citizen Machachari, Papa Shirandula.
Kai. Yeah. Na hii time yote ukiwa hadi K24 ukifanya nini zile za watoi.
Hizi za K24 nimekuja nyuma kama nimeshabadilika.
Umekuja kurecap.
Hizo kama hiyo ni recap sasa kama nishabadilika. But pale nyuma nilikuwa mlevi mbaya. Juu na mimi husema hadi wa leo.
Sometimes ulevi haikuji ati juu unaenda kwa bar leo unakunywa, unakuwa addict.
Mm.
Hapana, there was something inside me. Venye kuna swali ulikuwa unashinda ukiniuliza, was I feeling satisfied?
Yeah. Yeah.
Kukuwa msanii mnoma haisatisfy.
True.
Kukuwa na do haisatisfy.
Mm.
Juu kama ni pesa nishawaishika.
Mm.
Yesu ndiye alikuja kusatisfy roho yangu.
Amen.
Nikatosheka.
Mm.
Juu those days nakumbuka I used to zile ile kitu ilifanya nikuwe addict ni juu I was doing things.
Mm.
I used to hurt so many people venye umesema. I was doing vitu mbaya.
Mm. You know, hurt people hurt others.
Yes.
Mm.
Na kuna vitu nilikuwa nafanya chini ya maji gizani zenye nilikuwa na feel guilty baadaye.
Mm. Mm. Yeah.
So nikifeel guilty nataka kufunikia hiyo conscience.
Yeah.
Nalewa.
Mm.
So mahali pombe inaisha, the thing is still there.
Yeah.
So nalewa tena. Hivyo ndio nilikuwa addict.
Mm. Wow.
So behind hawa tunaona walevi, kuna kitu inasumbua huyo mtu.
Mm.
Usifikiri ni pombe peke yake.
Mm.
Kuna kitu inasumbua huyo mtu ndani ya roho yake.
Mm.
Anajaribu, anatafuta hiyo inner peace.
Yeah. They are trying to fill the void.
Ukilewa, yes.
Mm.
So 2010 God akakuja akanichange.
Mm. Amen.
Since then naweza sema whatever, kuna verse yao ni bless sana, Matthew 6:33 nasema, "Seek first the kingdom of God and his righteousness, the rest shall be added."
Mm. And all things will be added unto you. Mm.
Sometimes tuna doubt God that part.
Yeah.
Hatuoni kama ni ukweli God anaweza add the rest.
Yeah.
Mpaka uko zile za wacha nitafute the rest then God baadaye.
Alafu kidomo uko baadaye.
But it doesn't work that way. Mimi naweza kuambia Njoki, after nilipatia Yesu maisha yangu, whatever I have today sijatafuta.
Mm. Mm. Amen.
Hata job nafanya sahi sikuuliza mtu na siku apply.
Mm.
Zile job zote nishaifanya sijaiuliza mtu na sijai apply.
Mm.
God uni connect. Connections tu.
Divine connections.
Connections tu. Hata venye nimekaa hapa nimekutana na mwenye huku venye umeniintroduce ameniambia unipe namba yake nimpigie.
Oh, thank you.
Connections tu.
Mm.
Yaani unapata you don't force things, but watu wataki kuamini that part.
Yeah. Mm.
Unaona?
Mm.
Juu the moment umesurrender life yako, mnatembea sasa njia moja na Mungu.
Yeah.
Otherwise kama mko na yeye, wewe uko hii njia, yako hii njia.
Mm.
Na sometimes people want, unataka blessings za God, wewe unataka God akubless.
And yet you don't want to be his.
You don't want the blesser, juu you want to fulfill your own lust.
Mm. Yeah. Yeah.
Unaona?
Mm. Mm.
Juu unajua kwa God ukienda kuna vitu utahave kujinyima na hutaki hivyo.
Yeah.
So unataka akubless.
Mm. So I think we are selfish at some point. We always want God to be giving us and not us not giving to Him.
Yes. Na it doesn't work that way.
Wow. Mm.
So
So when did you become now presenter Gathemba?
in 20 after nimeokoka now, I used to go to nilikuwa nafanya bado kwa matatu.
Mm. Mm.
So what I used to do, I used to wake up very early, naenda stage, najaza. Unaona wale mnaitaka makanga wa stage?
Mm. Squad.
Uh-uh.
Mm.
Wale wa stage, wale waondoki stage, eh.
Oh, wale wanakaa pale. Eh.
Ninajaza, gari inajaa, inapewa mbao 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 kutoka 6 mpaka 10.
Mm.
Kutoka hapo naenda Arboret, naenda home, naachia wife hiyo. Sasa nimeokoka, silewi.
Mm. Mm.
Natoka hapo naenda all the way to Arboretum prayers. Then after prayers narudi KNT na soma notice board kama kuna job yoyote, napitia River Road naenda home.
Mm. Mm.
So this one day I came to National Theatre. Then I found like five guys seated somewhere.
Mm.
I said hi. I went and sat mbali kidogo. So wakakaa, walikuwa wanangoja mtu.
Mm.
Huu mtu naye amezima simu. So they came over to me, akaniambia, "Habari yako? Nzuri. Unaweza soma Kikuyu?" Nikamwambia, "Eh, naweza soma." "Hebu soma hapa." Nikasikia ameambia wengine, "Unajua ni aje, twendeni na huyu.
Huyu ndio mwenyewe.
Twendeni na huyu bwana."
Mm. Mm.
So me, that's how I landed kufanya radio theater
Wow.
Kameme. Actually, let me tell you, give you a testimony. Nilikuwa naomba God nikiwa kwa matatu. Nilikuwa naomba God. Nilikuwa nashikwa sana. Unajua job ya matatu saa zote niko ndani, niko ndani, niko ndani.
Eh. Mm.
So nilikuwa naomba God, "God, nipee job ya hii 500 mimi upata hapa, unipee hii 500 mahali pengine."
Mm.
Ndio nikapata hiyo job ya radio theater. Nilikuwa nalipwa 600 ukisikika kwa radio, that is.
Mm. Mm.
So that's how nilijipata Kameme.
And now you went also to K24.
So then nikapata, hey, you asking.
Watoto umewasomea stories. Umewasaidia.
So this day nikiwa huko, unajua sasa unajuana na wasikwambia mimi ni mtu wa watu.
Ai. Mm. Mm.
So nikiwa huko ndani nikakutana na producer wa hiyo show ya watoto.
Mm.
Nikamwambia, "Naona mnafanya show ya watoto, si mnipee ka segment nifanyange tu show ya watoto." Akaniambia, "Tunaweza kupea lakini hatulipangi."
Mm.
Nikamwambia, "Sina shida, nipatie, ni free."
Ilete. Mm.
So I did for 3 months and then wakasikia aibu.
Mm.
Unasikia aibu ya kushinda ukipigia mtu simu na humlipi.
Wakakupanguza machozi. Wakaamua wapanguze kijana machozi.
Wakanipanguza machozi. I think nimefanya now for almost 4 5 years.
And you're doing so well. I have always watched those clips, ukipeana those stories. And you know children want people, someone who is like toning down to their level, and you do it so well, by the way.
Oh, thank you. Asante sana.
Shida yako ni hiyo. Shida ni hiyo. Ukisifiwa kidogo unaharibu.
So, ulikuwa uko na swali lingine?
Ah, sina swali lingine.
Unajua nataka kwenda kuchunga ng'ombe. Sasa imeisha.
Show imeisha hivyo.
Na hatukuli.
Asante. Eh?
Unanileta kwa hoteli na hatukuli.
Huku kuja na zile ng'ombe zako.
Ah, Njoki, wewe sikuwa serious. Yaani unanikalisha hapa na
Nilikuwa nadhania utakuja na ng'ombe tuchinje.
sasa si ungesema kama hukuwa na kitu ya kupea wageni.
Lakini kuna damu imemwagwa pale, tunaweza enda tukunywe.
Ai, kama imeshamwagika hatukunywangi.
Oh.
Tunakunywa kama bado haijamwagika.
Utakunywa soda?
Soda hakuna supu.
Kubali tu. Ah, we tutaenda tuangalie kenye iko.
Si utume hii mtu ya kamera alete hata kama ni supu.
Thank We kamera, endea soup.
Haya, msikilizaji, mtasema hatuna kitu.
Thank you so much for coming. God bless you so much.
Amen. Na hata hiyo msanii mwenye anatizama nitamwambia hii kitu moja. Mimi naambiaga wasanii wote kitu moja tu. Tafuta uso wa Mungu na ukuu wake.
Amen.
Haya mambo mengine yatajileta. Lakini kama unataka haya mambo mengine unataka Mungu, maisha yako itajaa confusion.
Thank you.
Na upende usipende, hakuna option. Yes, it's God's way or no way.
Amen. Thank you so much. Thank you so much. Thank you for coming.
Karibu sana. So niende.
So, usiende.
Oh, nikae hapa.
Wacha tumalizie ndio tuuze sera.
Oh.
So guys, we are at Mirema Country. You see, they have a very beautiful garden here. If you have an anniversary, a birthday, a wedding, any celebration that you have, they have a very beautiful garden here. Thank you so much for always supporting us, and may the good Lord bless you. And I hope that you have learned something. This is Shine with Njoki Kamanja Kethi, and as we always say, you're the light and you can shine.
Shine with Njoki Kamanja Kethi.